Dominika ya 18 ya mwaka wa liturujia C. Ingekuwa heri leo muisikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Masomo ya Dominika ya leo yametoka somo la kwanza Mhubiri sura ya kwanza aya ya pili na sura ya pili aya 21 hadi 23. Na somo la Wakolosai sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 5 na aya ya 9 hadi 11 na Luka sura ya 12 aya ya 13 hadi 21. Wapendwa familia ya Mungu, tukumbuke tumepewa mali kwa ajili ya kuhudumiana kindugu. Angalia binadamu wa leo, hasa kama ni tajiri, amejijengea makao yake ukuta mkubwa na kuweka geti la uhakika la chuma na mbwa kali. Maana yake anataka kuishi peke yake na kutafuta faida yake mwenyewe. Mara nyingi utasikia wazee wa zamani wakisema maisha hayana maana, ni kama ndoto tu. Je, msemo huu ni sawa? Hata kidogo. Kwani maisha yana maana sana, ni juu yetu kuyafanya yawe na maana. Hivi kuwa na mali nyingi kama fedha na magari na majumba mengi na kadhalika kutamfanya mtu aache kuhangaika? Mtakatifu Agustino anatuambia roho haitatulia mpaka itulie katika Mungu. Na Yesu anatufundisha, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengineyo mtapewa kwa ziada. Tukisoma masomo yote matatu ya leo, tutaona kwamba yanatufundisha kuthamini maisha yetu. Somo la kwanza la Mhubiri sura ya kwanza aya ya pili na sura ya pili aya ya 21 hadi 23. Inasemekana kwamba mnamo mwaka wa 250 kabla ya Kristo kulikuwapo mtu mmoja kwa jina la kupangwa Mhubiri. Maana yake kama wasemavyo wasomi wengine kwamba ni mtu wa kusanyiko aliyefundisha watu mengi hekima. Kitabu alichoandika kinaitwa kwa lugha ya Kigiriki Ecclesiastes au Koheleti kwa lugha ya Kiyunani. Iwe iwavyo, yote humaanisha mhubiri. Ukisoma kitabu hicho kwa makini, utaona huko hekima ya Mungu, ila hekima na busara ya watu wa zamani kutoka utamaduni wa dini zao na makabila yao. Mhubiri anaanza na kusema ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili, yote ni ubatili, na anaendelea kuishia na maneno hayo hayo. Inasemekana neno hilo ubatili linajitokeza mara 25 katika kitabu hicho, ingawa ni kifupi sana. Hilo neno ubatili linalohitilafiana sana na msamiati wa leo. Zama hizo neno hilo liliweza kufahamika kama pumzi ya hewa au mawingu ambayo unayaona na mara yanatoweka, na mwisho kusema kila kitu ni bure. Kwa hivyo kukubaliana na wale wasemao maisha haya maana ni kama upepo upitao, mambo ndiyo yalivyo, na hatuna sababu ya kuhangaika na kujimbilikiza mali, kwani inachukua muda mrefu kuipata kwa kutoka jasho.
Na baada ya kupata unagharamia kuilinda na kuitunza isipotee au kuibiwa. Mbaya zaidi, mali hiyo huchukuliwa na warithi ambao hawana shukurani watakavyotumia mali hayo na kuyachezea bila kufahamu jasho la wale walioipata. Mhubiri anasema hivi, binadamu hatadumu katika fahari yake. Atakapokufa hatachukua chochote, utukufu hautashuka kaburini pamoja naye. Makaburini patakuwa maskani yao. Rejea Zaburi ya 49. Mwisho wa kitabu hiki, mwandishi anatuandikia kwamba maisha yana maana, na hasa anapoandika mheshimu Mungu na kuzishika amri zake. Ujue kwamba maisha yako yatakuwa ya maana ukishika mausia hayo. Somo la pili Wakolosai sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 5 na 9 mpaka 11. Katika somo hili Paulo mtume anawafundisha watu juu ya choyo na wivu ukiwafanya wanandugu wagombane juu ya urithi. Nenda ukajifunze kwamba mali si ya muhimu kama unavyofikiria na namna ya kuienzi, na lazima kujifunza kwamba ni upuuzi kuweka matumaini yetu katika mali za dunia hii. Mali haiwezi kumpatia furaha, amani, usalama, afya na mbaya zaidi, uzima wa milele. Ni kusema basi, mali ni kikwazo cha kuingia mbinguni. Angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Mtume Paulo anawamuonya Timotheo kwa kusema, kweli dini humfanya mtu awe tajiri sana ikiwa anatosheka na vitu alivyo navyo, maana hakuleta kitu chochote hapa duniani wala hatachukua kitu chochote. Kwa hivyo basi, kama tunacho chakula na mavazi, inafaa kuridhika. Lakini wale wanaotaka kujitajirisha huanguka katika majaribu na kunaswa katika mtego wa tamaa nyingi mbaya za kipumbavu ambazo huwavutia mpaka kwenye uharibifu na maangamizi. Rejea Timotheo wa kwanza sura ya 6 aya 6 hadi ya 9. Yesu anatoa fundisho kwa kuwapa mithali juu ya shamba la mtu tajiri ambalo lilikuwa limezaa sana. Akaanza kufikiri atafanya nini, maana hana mahali pa kuhifadhi mazao yake. Akajiambia nafsini mwake, E nafsi yangu, una vitu vingi vyema ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule unywe ufurahi. Na kama Waswahili wasemavyo, ponda mali kufa kwaja. Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wanahitaji roho yako. Hivyo ulivyojiwekea vitakuwa vya nani? Tujifunze nini katika methali hii? Kwanza, mkulima huyu alikuwa mbinafsi. Huyu tajiri kijana alijipatia utajiri uliomfanya aishi pabaya. Alijiona ametosheka, haitaki tena mtu wala Mungu, kwani anayo vingi vinavyomtosheleza. Kwa miaka mingi Alijitunzia hivyo vyote. Nashuhudia kwamba nilikutana na mtu mmoja aliyekuwa akifa, akasema, nitamwachia nini mke wangu? Na mke wangu nitamwachia nani? Na mbuzi zangu na nyumba yangu na gari langu. Akasema nitazikwa na gari langu. Huyu hakujali Mungu, hakutaka kumtumainia Mungu mwisho wa maisha yake. Huyu hakujali maskini alipokuwa anaishi, jirani zake walikuwa wanahitaji, wagonjwa, mayatima, wajane, wazee na wahitaji wengine. Ni wazi kwamba utajiri alioupata kutokana na kuwanyonya vibarua vyake kwa kuwalipa mishahara isiyo ya haki. Alisahau kwamba ukipata utajiri ni kwa ajili ya kuhudumiana, kusaidiana na kadhalika. Paulo mtume anatuambia katika ubatizo tumekufa na Kristo na tumefufuka naye, tukapata uzima mpya. Basi sasa tuishi kadiri ya uzima mpya, tufishe hali ya dhambi inayodumu ndani yetu hata kufa. Basi Paulo anaendelea kutuambia, vivisheni viungo vyenu kwa kuachana na uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevishwa kabisa utu wa zamani wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanya upya mpate kufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Wakolosai sura ya 3 aya 9 hadi 11. Katika Injili ya leo, Wakristo wanaitwa kupinga vita umaskini, wakikumbuka kuwa mali itumike kwa ushirikiano, kuboreshana maisha yetu na ya wenzetu, na tujitajirishe kwa Mungu. Fikra za umimi zibadilike kuwa sisi, mali yangu yawe mali yetu. Kujiwekea akiba iwe ni kwa ajili ya kuboreshana maisha yetu. Injili inatuhatarisha kwamba utajiri unaweza kuwa hatari kwa roho zetu pale utajiri unakuwa ni kwa ajili ya kunyanyasana na kukanyagana na kumsahau Mungu. Utajiri ambao unakuwa miungu ni hatari kwa roho zetu. Kila tulicho nacho tumepewa na Mungu, na tuvitumie kwa busara, bila choyo, kwa moyo wa shukrani, tena kwa wakili wema na wenye busara. Tusiwasahau wanyonge. Mkikumbuka Yesu alisema, msihangaike mtakula nini au mtavaa nini. Baba yenu wa mbinguni anajua mnayohitaji kwanza ya kumwomba. Mtumainieni Mungu, atawajalieni yote mngalipo usingizini. Watazameni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kuliko hao? Mathayo sura ya 6 aya 25 hadi 34. Tumsifuni Yesu Kristo.